Oa. Waangalia producer. Kesho mina oa Morode na Kamuko na mchizi wangu, swaelewa? Eh, alafu saa 3 nitakuwa hapo. Kwa hivyo cheki. Tegea tegea usipaondoke. Eh? Wacheki. Subiri kidogo, subiri kidogo tu.
Unajiuliza vipi, mbona haufiki? Wapi unafeli ama ndo hauna nyota? Si wa karamu wa sufuri moja, mchangani mbegu imeshindwa ota. Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia.
Bora tu pesa zenye nilikwambia 9,000 unifikishie. 9,000 unifikishie. Hapo.
Wema, wewe mama unanitesa sana. Wewe mama, kila napokutazama nashindwa tu kusema maneno yanani, kila kukicha
asubuhi za bangi, mpenzi nateseka, ah, wewe nitazame.
Hello boss.
Oya Halifa, vipi? Mzigo ushapata?
Eh, mzigo nimeupata.
Okay, ni sawa. Vipi kuhusu ile issue ya juzi? Ushamalizia?
Ngoja kuna kitu, kuna kazi namalizia hapa.
Ushazihesabu tayari ngapi?
Eh, nitaenda kuzihesabu nijue ni ngapi.
Ah, na vipi zile za jana ulishazimaliza ama?
Zile za jana ziliisha.
Kwa hiyo mzigo ulienda fresh. Ulirudi saa ngapi home?
Nilirudi kitu kama saa 3 hivi.
Ah, na hizi za leo ukiziangalia ziwezaisha kama saa ngapi?
Hizi zazaisha kama kesho ama kesho kutwa hivi.
Okay, sawa. Mimi napenda kazi inavyoenda. Sawa kabisa. Lakini usisahau mzigo kuhesabu. Sawa.
Ngoja basi nimalize hii kazi alafu ndio kuhesabu nijue ni ngapi.
Kuwa makini. Sawa.
Ah, poa.
Babako yuko? Kanitie.
Yuaja.
Yaje?
Oh, Miriam. Mbona hujamletea maji mgeni? Naona mdomo nkauka sana.
Hakuniitisha.
Naona maneno kweli. Kwa lazima kuitisha, mletee maji mgeni. Niambie.
Poa tu. Nikupita pale studio bwana. Kutana na Hamsonize pale.
Ah, yule kuimba rumba.
Sasa huyo jamaa kadaisha nitafuta 50,000. Sasa oe boss, mimi sina kitu hapa. Nikuja kwako ni cheki.
Kweli tuseme uko na bahati sana.
Walai.
Yaani uko kwa mguu mzuri umekwaja huko.
Elewa tajiri.
Sasa vipi? Sisi uko na simu hapo?
Eh, simu yangu uko na.
Oh, sawa. Miriam. Sasa vipi mtoto? Mbona yuko chini?
Amelala.
Hebu mte mama yake aje ambie mtoto.
Mimi simu yangu iko fresh tu, waweza nitumia.
Sawa basi. Hamna shida. Kwa vipi tutaongea?
Umeniita?
Oh, yeah. Mtoto usiona hapo ameumia.
Shida ya watoto wamekuwa na tu.
Oh, kiasi.
Oh, kuna nini bro? Mazingira haya bwana, sasa hii. Hey bwana.
Usijali.
Kwa vipi lakini?
Poa.
Je, ulikoni?
Haujadondosha kitu eh?
Toka asubuhi bro. Ni kweli lakini nimedondosha simu yangu.
Simu yako ndio hii bro.
Ah, asante walai. Nimekutoka asubuhi huko nayo tu. Hujatoa line?
Sijatoa line, hata usijali bro.
Eh bro, shukran wallahi. Unajua si watu wote wenye roho kama yako. Sitaki nikudanganye. Watu kama sisi kwa mtu ameenda kaiuza tayari hii ni basi kuna kitu muhimu sana. Sasa hapa ulikuwa wafanya nini hapa? Ama ulikuwa umeketi walinda bwana na magari mabovu hapa ama hapa kaza kulinda hapa?
Niko harakati zangu za kiofisi hapa. Sielewi.
Ah, kiofisi tena bro hapa. Mimi basi mimi najishughulisha na muziki mimi.
Waimba?
Ah, kwa hiyo kuna mtu asonifahamu hata atakupiga collab na Msonize sasa hivi. Mimi ni mwanamuziki bwana, maarufu lakini vile bado sijakuwa sana. Kimi hata na tajiri wangu sasa hivi. Asubuhi ndio nimetoka kwa kaka niweke 50,000. Alafu hii simu kwa nimedondosha. Yaani nilikuwa nimepagawa kabisa, sijui watafanya nini. Kina kushukuru sana bro.
Pia mimi naweza bro.
Ah, sasa bro, swala wanichanganya mimi. Wewe unajua kuimba kweli wewe?
Najua kuimba.
Wafikiri kuimba ni rahisi ama hata kupiga ile kuimba si rahisi bro. Lakini kama unajua ni vizuri, hebu unigusie kidogo.
Eh, kwa saa hii.
Haya basi. Full bro, asante, mimi nakushukuru, shukran bwana. Niacha nijichukue sasa hivi.
Hapo.
Nashukuru lakini.
Ah, vipi?
Fresh. Nakuona ndo namalizia malizia.
Ndio. Kama vipi? Zama ndani sio hapa ni hatarini hapa.
Oh, sawa sawa.
Na huu mtaa bosi una mapolisi kweli yani?
Ya, ndio maana nikakwambia usame ndani, sio ni hatari. Sasa
Niambie.
Poa poa.
Vipi ile plani yako kwenda India ulishafika ama?
Kwenda India tena. Mimi sijua waifu.
Na ile madawa sasa tutapata vipi?
Yale madawa nilimwambia Abubakar Ataleta.
Unajua bado pakiti mbili tu peke yake.
Sawa, kama vipi si ushaleta ile nyingine?
Eh, ziko hapa ndani.
Sawa, nionyeshe. Sawa sawa.
Hizi ndo zimebakia peke yake bosi wangu.
Sawa.
Shikamoo mama.
Maraba.
Nataka tupatie ingla 20.
Sasa.
Jua ni kali kweli mwezi.
Unajua ni mwezi wa Januari. Wewe vipi? Mbona unatafuta tafuta pesa? Mbona unaitisha mahindi na una pesa? Wewe vipi? Nipe pesa yangu. Wewe vipi bro, pesa yangu?
Pesa nilikuwa nayo kabisa, lakini sasa hivi
Wewe vipi? Wewe nitolee pesa yangu, nipe pesa wewe.
Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa.
Wewe manze, nipe pesa yangu wewe.
Oh, kuna nini? Kuna nini kwani?
Huyu bro amekula mahindi yangu hapa, nataka kulipa manze.
Oh.
si hivyo bro, lakini cheki, pesa nilikuwa nayo kabisa.
Lakini unajua huyu kijana huwa ana tabia za wizi kabisa, sana mambo hayo. Lakini bro, mbona wala una hela?
Pesa nilikuwa nayo mfukoni. Sasa nadhani kwenye nimelala sasa pale. Unajua kuna mahali nimelala pale nilikuwa na pesa. Sasa sijui kama nita.
Sawa, wewe itabidi utulipie. Lakini bro, siku nyingine kama watu wa kitu anza kuangalia man.
Poa bro, nitashukuru sana.
Pia mimi nashukuru jana venye ulinisaidia bwana, nikapata simu yangu. Kwa mama.
Haya, asante.
Sikia bro.
Ah, poa bro. Lakini uko unalipa na ukikuja kununua mahindi mpaka ujue una pesa.
Hana shida. Hapo vipi Alifa?
Shwari.
Basi toka magetoni kwako bladi nikukosa mwanangu.
Au sio swali, mimi natoka mitikasi mwanangu, anytime mimi.
Basi nisikueleze jana.
Eh.
Nikutana na chokora fulani mwanangu. Yaani una ile goma langu hili, nilikuwa nimelidondosha hili. Umesikia? Huwezi amini ule chokora alinirudishia hii simu yani.
Serious?
Walai, nasema chokora wote wanaomfanya hivyo bro. Huyo jamaa ana roho nzuri sana.
Yuko vipi? Hebu weza nipatia nani yake?
Pia umechokora wale akikuta kitu kama hii tayari afikiria akauze. Sasa kitu kama hii kulikuwa na 50,000 jana hapa ndani. Alafu huwezi amini kwa yaenda tu hivi hivi. Tuseme
Basi cheki, mshukuru sana huyo dogo mwanangu.
najua sio watoto wanaofanya hivyo la. Hata angalia leo ni mpanda zangu bike zangu kwa tajiri kule. Ni mpanda bike eh.
Leo. Aha.
Sasa kwenda kwa tajiri, napita pale road pale kule maza kuuza mahindi yule. Namkuta kula mahindi kumbe la ndondosha. Sasa mkuta pale wavutwa vutwa lai. Nikabidi sasa ngalani shuke nikamlipie. Nimemwona ni mtu wa muhimu juzi alinisaidia mlikuwa na 50,000 juzi jana hapa ndani.
Eh.
Walai. Sasa angalia mimi najichukua zangu hivyo tutakutana blidadi.
Au sio cheki, utaja nipa information yote baadaye.
Full blood.
Oh, jo. Kuna nini?
Nisaidie. Nitakwambia ukinishika utaniua. Nisaidie.
Umefanya nini?
Nisaidie.
Tulia, tulia, tulia basi, tulia, tulia.
Nisaidie. Nisaidie. Nisaidie.
Tulia, umefanya nini?
Nitakwambia nisaidie. Nisaidie.